Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaendelea katika kanda nne nchini Tanzania pamoja na mabaraza yake kwa wagombea kuwafikia wajumbe na kujinadi, ambapo mgombea wa baraza la wazee wa Chadema Bazecha, hii ni kwa kanda ya Nyasa, Hugo Kimario amesema endapo atachaguliwa atakwenda kuunda baraza muhimu la kushauri chama ngazi ya kanda kuwa chama imara zaidi katika kuwatumikia wanachama na wananchi. Amesema atahakikisha anapigania wazee kulipwa pensheni kwa kuwa wamechangia maendeleo ya taifa badala ya viongozi kujilimbikizia fedha na mali ambazo ni mali za umma. Kimario anasema hayo wakati akizungumza na waandishi habari kuhusu mpango wake wa kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Bazecha kanda ya Nyasa. Hii ni baada ya jina lake kurejeshwa na kamati kuu ya Chadema Taifa baada ya usaili.
Tuunde serikali za mitaa tuweze kuingia, tuchukue madaraka, tutunge sheria ya kutekeleza hii sera, kwa sababu hii sera lazima itungiwe sheria. Wazee wote lazima walipwe pension wote, bila kujali huyu alikuwa anafanya kazi ya serikali, huyu alikuwa anafanya analima, huyu alikuwa mfugaji, huyu alikuwa mfanya biashara. Lakini kwa kazi zake zote hizo alikuwa anachangia kodi kwenye serikali. Sasa kodi hiyo inatumika na watawala katika mambo ya luxury. Mambo ya luxury tumeona chama chetu kimefanya maandamano nchi nzima kikielezea ugumu wa maisha, lakini hakuna mtu ametoa kipaumbele namna ya kupunguza gharama ya maisha. Lakini yote haya imesababishwa na ukosefu wa katiba ambayo imetokana na wananchi. Kwa hiyo moja ya majukumu yangu mengine ni kuhakikisha ninapambana kwa kushirikiana na wazee wote na chama kizima kanda ya Nyasa kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sio tume iliyobadilishwa jina, tume huru ya uchaguzi ambayo imetokana na wananchi. Lakini nimesema kwa kifupi ni kuunda caucus za wazee katika ngazi ya kanda, ngazi ya mkoa na kushuka chini. Pia kutekeleza majukumu na kutafuta namna ya kuondoa kero ambazo zinaizunguka jamii. Kodi ni nyingi, kodi hizo zinasababisha umaskini. Nitatoa mfano. Ukienda stendi unachajiwa shilingi 200 ya kuingia kituo cha mabasi. Umewauliza hiyo hela ya nini? Yaani unaenda kwako, unaambiwa ulipe. Yaani kila eneo ni kodi. Hela ya nini? Kule ndani kuna huduma za choo. Kama ukihitaji huduma ile unalipia. Sasa ile 200 wanadaiwa wananchi ya nini? Lakini wananchi hawajitambui. Zote hizi ni halmashauri imeweka kodi ambazo zinanyanyasa wananchi. Kwa hizi zote lazima tuziondoe. Vivyo hivyo ukija kwenye biashara, umekata leseni ya biashara, halafu ukiweka bango la kutangaza biashara yako unakuja kuambiwa lipia. Hiyo ni kodi moja tu. Wakati ukishakata leseni, maana yake unaruhusiwa kuuza unachouza. Haupaswi tena kwenda kuomba kibali cha kutangaza unachouza kwa sababu una leseni. Ile leseni kazi yake ni nini? Hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuvipiga vita. Yaani leseni, yani ukihesabu kodi kwenye biashara ni zaidi ya 7. Na wafanya biashara hawajitambui. Ukiwaambia njoo tuungane tuwatoa wanaowanyonya, wanakaa pembeni. Nawaambia sasa, karibuni tuungane pamoja. Tusipoungana au wataendelea kutunyonya mpaka mwisho. Tutakuwa maskini mpaka uzee wetu, mpaka kufa.
Hata hivyo, Hugo Kimario amesema endapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bazecha Nyasa, atakuwa mshauri mkubwa wa viongozi wa chama chake kanda na kuongoza vuguvugu la upatikanaji wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, hivyo kuwaomba wajumbe kwenda kumchagua ili kuleta mabadiliko kwenye baraza hilo.
Nimegombea nafasi hii kwa sababu kuhakikisha kwanza baraza letu linashiriki kikamilifu katika kueneza chama hiki kuanzia kule wilaya ya Nkasi kule Mwampembe, Kirando, Mwambao, wa Ziwa Tanganyika wote ule mpaka Isimani na Njombe, kuhakikisha wazee wote wanaunganishwa pamoja na chama kinafika maeneo yote. Lakini niunganishe mikoa yote mitano kuhakikisha inatekeleza majukumu yake yaliyoko kwenye mwongozo huu wa baraza la wazee Bazecha. Hiyo ni moja ya jukumu ambalo nitalisukuma kwa kipindi ambacho wajumbe au wapiga kura wenzangu kama watanipigia kura ya ndio, na nina imani hiyo watanipigia.
Lengo lingine ni kushirikiana na baraza la vijana kuhakikisha tunatengeneza malezi kwa kushirikiana nao, malezi ya vijana wajue wajibu wao katika umri wao, waweze kudai haki ambazo hawazidai, wanazipuuza kwa kutojua. Mfano, jamii yote unaiona vijana wako mitaani wengi hawana kazi, wapo tu, wengine wamegeuzwa tu, wanavishwa mavazi na watu fulani, wanawavisha t-shirt hapa kuwalagalagai. Lakini nani amesababisha hayo? Ni serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo lengo langu ni kushirikiana na BAVICHA pia kama walezi, kama mlezi wao, kuwalea vizuri, tuje tuwe na kesho yao nzuri. Hiyo kesho nzuri ndio wakiwa wazee watakutana nayo ikiwa ina neema.
Julius Mwaipinga ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Busokelo wilayani Rungwe anasema Kimario anatosha kuongoza baraza la wazee kanda ya Nyasa ili kuleta mapinduzi ndani ya Bazecha na Chadema kwa ujumla wake, kwa kuwa ni mshauri, akisema amefanikiwa alipokuwa mwenyekiti wa Bazecha mkoa wa Mbeya.
Lakini tupo tunaendelea kulisongesha, kupambania chama chetu. Kwa hiyo nimeona kwamba nije pamoja, nije angalau hapa na mimi niongee mawili matatu, tufahamiane vizuri kwa ajili ya kumsapoti ndugu yetu. Hatuna shaka naye, tunamfahamu, alikuwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya, ameongoza vizuri sana, na wakati anasema nang'atuka tuliumia sana, kwa sababu tuliona ile nafasi alikuwa amefiti sana, lakini kumbe na ndoto ya kusonga mbele. Kwa hiyo tunamshukuru.
Uchaguzi wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mabaraza yake ya wanawake yani BAWACHA, baraza la vijana BAVICHA na baraza la wazee ambao wanasema ni hazina ya busara ndani ya chama, kwa ujumla wake unatarajiwa kufanyika Mei 29, 2024 katika mji wa Makambako mkoani Njombe kwa kanda ya Nyasa. Chadema kikisuka timu ya viongozi wake wa kuongoza chama na mabaraza kwa miaka 5 ijayo kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2029. Nikiarifu kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.